Nafahamu ya kwamba kuna baadhi ya maeneo katika wilaya ya Ubungo yana changamoto ya barabara, lakini wabunge wenu wala meya wenu hawana chochote cha kuongea, ila utawakuta wamehamia Twitter. Tulikwambia rafiki yangu mmoja, hivi wewe umechaguliwa na Twitter au umechaguliwa na wananchi wa jimbo lako na kata yako? Juzi Mheshimiwa Rais kasema ninatoa hizo fedha bila haya wala hawana nidhamu. Sasa tu siku hizi nimekuwa mpole. Bila haya wala nidhamu hawana, wanajibu hizo fedha tulikuwa nazo kwenye bajeti. Ndugu zangu niwaambieni, mimi ndio msimamizi wa bajeti ya mkoa wa Dar es Salaam. Hakuna kitabu chochote kilichotoka Ubungo cha bajeti mwaka wowote ule kikisema kimetenga bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Na mimi ndio naibeba ile bajeti kuwapelekea wabunge Dodoma. Na wakishalizia kupitia kamati ya TAMISEMI wanaichukua ile ripoti inaingia na kukamilika kuwa Wizara ya TAMISEMI inapeleka kwenye Bunge la Jamhuri, na mle bungeni wamo. Sijawahi kumsikia Mnyika wala sijawahi kumsikia Kubenea akisema waziri wa fedha au waziri wa afya au waziri wa TAMISEMI ninatoa shilingi mpaka nimeona pesa imetengwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Ubungo. Sijawahi kuwasikia. Lakini wako kwenye Twitter usiku na mchana wanatukana viongozi, wakitupotosha umma. Sasa niwaombe wana Ubungo, wakati wa kudanganywa umekwisha. Tunahitaji kazi wala sio maneno. Tuendeleeni kumuunga mkono rais wetu, na kupitia fursa hii ya kuwachagua viongozi wa mtaa, kwa sababu viongozi hao wa mtaa mtakao wachagua, mimi bado nitakuwepo Dar es Salaam mkuu wa mkoa. Hata kama kuna mtu analoga nitoke, bado hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nisaidieni, mniletee wenye viti wa mitaa wanaojitambua, watakaounganisha nguvu ya Rais Magufuli na wao wawe wasemaji wa kuwasemea wananchi, ili tuyapate maendeleo yote kwa wakati mmoja, kwa sababu rais tunaye na uwezo anao na nia ya kuwahudumia wananchi anayo.
Sio wa Twitter.
La mwisho, leo nimechelewa hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikamilishe taratibu zote. Rais alivyosema nakupa bilioni 1.5, baadaye akaniuliza eneo unalo? Wale watu wa manispaa watoe eneo. Nikamwambia mzee, kwa yule meya alivyo anavyoumuka umuka kama Amira yule, nafikiri anaweza kupata eneo. Yeye yule Twitter, na kule Twitter hakuna nini?
Eneo.
Hakuna ardhi. Akasema sasa mpango wako? Akasema mzee, nina eneo moja naliomba. Rais katoa maelekezo na leo asubuhi amenikabidhi ile eneo la heka 5 kwa ajili ya hospitali ya watu wa Ubungo. Lakini Rais Magufuli hajaishia hapo. Akaniambia ninataka hiyo hospitali ya wilaya ijengwe ndani ya miezi 3 ikamilike. Akaniuliza nani unafikiri mwenye uwezo wa kwenda na hiyo spidi ya miezi 3? Kwa sababu nimekuona una uzoefu wa mambo ya miradi haya. Nani unafikiri? Nikamwambia mzee, hakuna wengine zaidi ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa leo ninalikabidhi ile eneo chini ya uongozi wa Jenerali Mbuge ambaye ndio mkuu wa JKT, na ameshatuma mainjinia wake na mkuu wake anayehusika na lojistiki zote hizi, na kuanzia kesho hapa kivumbi kitatimka.